Peter,
We are going to call Uncle Peter.
tunamwita ndugu Blaise,
We are going to call our brother Bless.
tunamwita dada Jane,
We are going to call our sister Jeanne.
tunamwita dada Ruth,
We are going to call our sister Ruth.
tunamwita mama Esther.
And we are going to call our mother Esther.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hawa mnaowaona hapa,
These people that you see here,
hawa ni watumishi wenu.
they are your servants.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nimewaleta kwenu kama kanisa.
I have brought them in front of you as the church.
Kitu ambacho nitakaowaomba kanisa,
One thing that I will ask the church is for you to respect them.
muwaheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Muwaheshimu.
To respect them.
Musikie yale ambao watakayowaambia.
Listen to what they will tell you.
Na vile vile nitaomba kwao
And also I will ask from them
waheshimu nyinyi vile vile.
for them to also respect you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Misingi ya kanisa hii,
The
a foundation,
foundation of this church,
tunafungwa
we are held together
na mafundisho ya mitume ya Yesu Kristo.
by the teaching of the disciple of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mnajua mtume wa Yesu Kristo aliyokuwa mkubwa kwa watume wengine?
We know that
Kuna yule mtume katika mitume ya Yesu Kristo alikuwa mkubwa kwa wengine?
one of the disciples of Jesus Christ who was above all the disciples was not there,
Hakukuwepo. Lakini walitumika kwa umoja.
but they still work together.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunawaleta hapa
We are bringing them here
ili tuwaombee.
so we can pray for them,
Mungu awasaidie
so that the Lord can help them
kwa kazi ambayo atakayoifanyia kanisa.
with all the work that they will do for the church.
Mwezi wa 7
The month of August,
ndipo pale watapakwa mafuta.
that's when they will be anointed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu Blaise hapa,
Our brother Bless,
yeye ni mwinjilisti wa kanisa.
he is the evangelist of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndugu Eradi hapa,
Our brother Eradi,
yeye ndiye atakuwa mwalimu wa kanisa hili.
he will be the teacher of the church.
Bwana Yesu. Ndugu Joshua,
Our brother Joshua,
yeye atakuwa vile vile mwinjilisti wa kanisa.
he will also be the evangelist of the church.
Huyu anaitwa Uncle Peter, sijui na wewe uko uncle.
We call him Uncle Peter.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na yeye vile vile ni mwinjilisti wa kanisa.
And he also is an evangelist of the church.
Hapa kuna Mama Esther,
Here we have our mother Esther.
yeye atakuwa mzee wa kanisa.
She will be the elder of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa kuna dada yetu Jane,
Here we have our sister Janet.
nampenda sana.
I really love her so much.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kweli kwa kazi anayotumikia kanisa, kwa kazi anayotumikia kanisa,
The work that he does for the church,
yeye atakuwa mlinda amani wala shemasi wa kanisa.
he will be in charge of peace or the deacon of the church.
Na dada yetu Ruth,
And our sister Ruth, the one that's talking,
huyu anazungumza, kweli yeye atakuwa mwinjilisti wa kanisa vile vile.
she will also be the evangelist of the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutaomba watapiga magoti
We will ask them to kneel down,
na tutaomba wachungaji.
and we will ask,
Hiyo tunaita wazee.
we are going to ask the Elders,
ili tuwaweke katika vitanga ya mikono ya Mungu.
so we can put them in front of God.
Hii kazi ambayo watakayoifanya,
The work that they will be doing, so that the Lord can help them.
ili Mungu awasaidie. Karibu.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Labda kuweza kumwongezea mchungaji,
I just want to add a little bit.
kama hao watumishi wamepiga magoti,
If these servants are kneeling down,
hatuwatawazi kama vile watumishi leo.
we are not praying for them as servants today.
Tunawaonyesha tu kwa kanisa mzima
We are just showing them to the entire church.
ya kwamba katika huu muda wote
So that from all this time,
watakuwa wako na andaliwa kuombewa mwezi wa 7.
they will be in the preparation of them to being prayed or anointed in the month of August.
Na ndio maana unaona kama wanapiga magoti,
That's why you see them here kneeling.
lakini hatuwezi kuwekea mikono kwa sasa.
But we can't put our hand on them today.
Kwa sababu tutakapowekea mikono ni kuwaimarisha katika huduma yao.
When we will put the hand of them on them is when they will be officially doing their job.
Ni kusema tokea sasa wanaingia katika stage yao.
So saying that starting from today, they are in the preparation of their work in the church.
Na katika hiyo stage wameanza vita.
And from that preparation, now they're going to be fighting.
Nitalomba vile vile kanisa muwaombee,
I will also ask for the church to pray for them,
kwa sababu haiko rahisi.
because it's not a simple thing.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini tunayaweza mambo yote katika yeye.
But we are able to do anything in the name of Jesus.
Na najua ni washindi.
And I know there will be survivors.
Amen.
Amen.
Tutaenda kuomba.
We are going to pray.
Mtakatifu wa ajabu, Mungu mwenye uweza,
Wa milele Mungu Baba yetu Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu Kristo,
hakika unastahili sifa na heshima,
ulisema shamba lako ni kubwa, na
tunakuya mbele yako Mtakatifu
utukufu na nguvu zina wewe Mungu
mchungaji unasema
kwa kuonesha hawa
uliyeziumba mbingu na nchi.
lakini watendakazi ni wachache.
wandugu vijana, wanaume na wa kike
Baba, tazama wana wako wamekuja mbele za
Lakini Bwana,
ambao
uso wako,
imekupendeza rafiki mzuri,
wamekubali kufanya kazi katika shamba lako.
ambapo wameona mfalme wa amani, shamba lako ni kubwa, lakini watendakazi
kama vile
Baba,
ni wachache.
uliwachagua mitume zako,
uwasaidie.
Baba, wametoa ili
Baba,
uliwafundisha
wakutumikie wewe,
uwajaze na Roho wako
na
kwa kuwa
Mtakatifu
wakati
Mungu umeumba mwanadamu akusifu na kutumikie.
ili wapate kufanya kazi katika shamba
ulipotawaza,
Baba,
lako.
uliwavuvia
tunawaweka mikononi
Kila
nguvu,
mwako.
mmoja wao
uliwavuvia
Wewe hakika wewe ni
umuonyeshe ya kwamba
nguvu ya Roho Mtakatifu,
Mungu, una uwezo na una mamlaka.
amekamata hatua,
ukaimarisha.
Baba, tunawaweka mikononi mwako, uwashike kwenye mikono yako,
amejiangaje ili apate kukutumikia wewe
Mikononi mwako
utembee pamoja na
Yesu
Baba, hata
wao,
Kristo, à travers
wapatie zeli
uwapiganie vita vyote vinaweza vikainuka katika maisha yao.
wa Kristo, à travers watu wa Mungu
wapatie maarifa,
Baba, uwashindie.
wenye
tena
Baba, uwaonekanie,
atatembelea na kuwazungumzia,
kazi Baba, Roho
uwapatie ujasiri wa Roho
kuwafundisha neno la Mungu.
Mtakatifu wako e Bwana
Mtakatifu, ili kazi na
Baba, uwasaidie,
awatawale,
vyote watakaovitenda
Baba, uwaongoze
uwaangazie,
wavitende chini ya uwezo na mamlaka yako.
ili wakapate kutumika katika
kwa neema yako
Asante Mungu wa upendo.
utaratibu wa neno la Mungu,
muda matayarisho
Baba, tuna uwezo Bwana, wewe ni Mungu usiyeshindwa,
ili wakapate kutembea katika utukufu wako Yesu
katika jina la Yesu,
kamanda wa vita, Mungu
Kristo,
kwa damu yako
mwenye nguvu,
ili wakapate kuwa
tuwafunike,
Baba wa milele ni Yesu Kristo.
kitu exemplaire kwa wengine, ili wapate kuwa mafundisho kwa wengine.
Baba, umesema chochote kilichokuwa katika vitanga mikono yako hakuna yule anaweza kukipokonya, na ndio maana tunawaweka mikononi mwako Mungu,
Asante Bwana kwa sababu unawakubali.
katika jina la Yesu.
Sisi tunawakabidhi mikononi mwako
uwapiganie na kuwashindia
Kilicho
ili
watokapo
mikononi mwako
upate
waingiapo,
hakuna
kuwavuvia,
familia zao,
ukipokonya
uwapatie afya,
wake zao, waume zao,
Bwana,
uwapatie nguvu, uwapatie bidii,
Mungu uwazunguke kwa damu yako,
Baba,
wapate kutumika wakiwa na bidii.
ili kazi watakayoifanya Mungu ilete utukufu mbele za uso wako.
Asante Yesu Kristo kwa sababu umewakubali.
Asante, tunakushukuru. Asante, tunasema uko Mungu mweza yote, na kuna lile lisiwezekana kwako Baba.
Jina lako tunalibariki kwa sababu unawakubali.
Baba, ukasema wewe ukikuwa upande wao na kuna yule atakayekuwa juu ya wao.
Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi. Kazi yako yote ni mikononi mwako, ili upate kutenda kufuatana mapenzi yako, na mapenzi yako ni kwamba mwanadamu apate kufanyikiwa na afanikiwe tele tele.
Tunakushukuru, tunasema Baba, waonekanie, uwape hekima, uwape maarifa katika mwendo huu ambao wameuanza siku ya leo. Kwa hiyo tunawaweka mikononi mwako Mungu muweza yote ni wewe, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaamini na kuomba. Haleluya.